Kwa namna gani? Tumefanya kampeni ambayo inaitwa Niache Nisome Kwanza, tukiwa na watu kama watano ambao wako katika grupu letu. Mwanzo tulikuwa tunaitwa Magufuli Tubebe, lakini katika usajili tukanyima usajili kwa kusajili jina la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukasajili kwa Ngaiza Foundation. Tumefanya hii kampeni tangu mwezi wa tatu ambao tulikuwa tunatembea katika mkoa wa Morogoro, tumetoa elimu. Katika kutoa elimu tukagundua kuna sababu ya ili zoezi la kutoa elimu kuelimisha jamii liwe endelevu, kwa sababu kuna familia za watoto ambao wanapata mimba wakiwa mashuleni ni watu maskini sana. Yaani hata ukimwona mtoto amepata mimba ni kwa sababu ya wazazi wake, ni kwa sababu ya sehemu anayoishi. Yaani anakuwa yuko tayari kwa kufanya vile kwa sababu atafanyaje. Kwa hiyo tukaona kuna sababu ya hili zoezi kuwa endelevu, tukaamua kusajili Ngaiza Foundation. Tunamshukuru Mungu tukapata usajili. Tumesajili Ngaiza Foundation, itakuwa mkoa wa Morogoro makao makuu, lakini tumepewa kibali cha kufanya kazi nchi nzima. Kwa sasa hivi bado hatujapata wafadhili, lakini tunategemea kupata wafadhili miezi miwili mitatu ijayo tutakuwa na wafadhili. Tutafanya kazi pamoja na nyie. Niwaombe wote waliofika katika ukumbi huu wajiandikishe majina yao. Nitaanza na nyinyi mliofika katika huu ukumbi. Sitawaacha kama ambavyo hamjaniacha. Mungu awabariki sana. Wakati tuko mitaani tunazungumza na wanafunzi na wazazi na jamii, tuligundua kuna baadhi ya maaskari, baadhi ya watumishi wa jeshi la polisi ambao sio waaminifu, wanavuja siri za watuhumiwa ambao wanawapa mimba wanafunzi. Baada ya kufikishwa kituo cha polisi, wanatoa zile siri kwa wale watuhumiwa na watuhumiwa wanatoroka. Mwisho wa siku serikali inaonekana kwamba haifanyi kazi kama inavyotakiwa. Nikaona hili swala mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi kuliacha, kwa sababu tunafanya kazi na serikali na serikali inafanya kazi na sisi. Ndio kikubwa ambacho nitaenda kuzungumza na serikali, kwa sababu uwezo ninao, nguvu ninazo na ujasiri ninao. Hatuwezi kuwa tunafanya sisi kazi kama watumishi wa Mungu wa kuiombea Tanzania. Hatuwezi kuwa sisi tunafanya kazi kama watumishi wa Mungu wa kuwafanya watu wawe na maadili. Wachungaji wanaomba usiku na mchana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kinyume na maadili ya kazi zao. Kikubwa kilichonisukuma mimi nikasajili Ngaiza Foundation, nilitaka nipate nafasi japo ya kuweza kuwa na nguvu ya kuongea na serikali, nilikuwa ninajiamini nikiwa na kitu ambacho kimesajiliwa na serikali, nikaweza kujitambulisha kama mwenyekiti wa Ngaiza Foundation na serikali ikanielewa.